Kama nakuelewa vizuri hapa, utanisahihisha kama nitakuwa pengine nimekuelewa vibaya. Unachojaribu kusema ni kwamba kwenye klabu ya Young Africans hakuna mchezaji mwenye ubora wa kuweza kuofa kile ambacho Khalid Aucho alikuwa anakifanya. Kwa maana kwamba kwa sababu nikikusikiliza hapo unaeleza kwamba kila mmoja ana sifa moja moja, lakini kupata mchezaji ambaye anakupatia kitu alichokuwa anakupatia Khalid Aucho kwenye klabu ya Young Africans, Yanga hawana mchezaji ambaye anaweza kuwapatia kile ambacho Khalid Aucho alikuwa anawapatia.
Yeah. Hawana mtu mmoja ambaye anasema huyu akiondoka Aucho tunakuamini, tunakupa dimba la chini ni la kwako, utafanya kila kitu alichokuwa anakifanya Khalid Aucho kwa usahihi wa hali ya juu. Huyo mtu hawana.
Okay.
Wanao tunasema kuchambua, tunachambua huyu mmoja tunamweka hapo, mmoja tunaweka hapo. Sasa akikose
Kwa ukimchukua Duke Abuya, ukamchukua Mudathir Yahya Abbas, unapata Khalid Aucho mmoja.
Mudathiri haya unampata Khalid Aucho mmoja. Sasa balaa lake inakuja vipi anapokosekana sasa Aucho, anapokosekana Mudathiri, kwa maana utamkosa mtu wa kusambaza pasi sahihi, yani utakosa mtu wa kupambana na wapinzani pale katikati mwa uwanja, timu ikabaki katika momentum yake. Akikosekana Duke Abuya, unamkosa kiungo mwenye ubora wa kupiga pasi zenye usahihi, iwe ni ndefu ama fupi. Kwa hiyo ndio wanaweza wakaringa na hawa wachezaji wawili wakavimba nao, lakini watambue ya kwamba hawatakuwa na faida ya 100% pindi mmoja atakapokosekana. Kwa hiyo baada ya hilo unagundua nini? Ya kwamba Yanga watalazimika sasa kuingia sokoni. Maanake sasa atakwenda kwenye timu ya vijana. Ukitazama kuna nani huko kijana ambaye anaweza kafanya kazi hii kwa ubora mkubwa, maana vijana ndio wanakuwaga na hivyo vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu kwa umri wake mdogo atahitaji kuonesha ana vitu vingi ili awaridhishe hata hao maskauti ambao watakuwa wanamwangalia. Hao vijana ndio wanaweza kuifanya hiyo kazi, lakini ile quality ya 100% lazima ataikosa. Lakini sasa kwenye timu ya vijana pia hayupo huyo ambaye unaweza ukampandisha kwenye kikosi cha kwanza ukakiboresha kiwango chake, akawa ni mrithi sahihi wa Khalid Aucho. Itabidi sasa waingie soko.
Sawa.